Ni katika hafla ya kuzindua ruwaza ya ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ya mwaka 2023 mwaka 2024 jijini Nairobi. Hafla iliyoongozwa na Naibu Rais Prof.Kithure Kindiki, hapa akiahidi kuwa serikali ya kitaifa chini ya Rais Ruto itaendelea kuunga mkono idara hii na pia kutohitilafiana na shughuli zake.
I'm here to support and endorse this strategic plan by the ODPP and commit to the government's full support of its implementation. The executive is committed to providing resources, finances allowing, to ensure that we not only enhance but also safeguard the independence and interdependence of the offices and institutions. President Ruto has been steadfast in his emphasis that he will not interfere with the functions of independent offices, but he encourages a whole of government approach with the criminal justice system.
Kindiki akisema kuwa ni vyema taasisi za serikali kushirikiana pamoja katika kutekeleza majukumu yake, kwa mfano ushirikiano wa afisi hii ya mashtaka pamoja na mahakama na pia bunge la kitaifa kutatua kesi pasipo kuegemea yeyote wala shinikizo.
While we applaud and celebrate the creation of independent offices and institutions by our Constitution, we also remind ourselves that for the realization of the objectives, the purposes, and the vision of those independent institutions, it is important that these institutions work collaboratively with other arms of government and other institutions, because no single institution can deliver without the support of each other. The judiciary, for example, is independent. The ODPP is an independent office, and so many others. But they require other arms of government, as just exemplified this morning by the Director of Public Prosecutions, that he has had the support, for example, of the colleagues in Parliament.
Aidha, amehimiza taasisi hiyo kwa ushirikiano na mawakili, mahakama na pia wataalamu katika sekta ya kibinafsi pia kutoa mchango hitajika kung'oa mizizi ya jinamizi la ufisadi iliyokita nchini kinyume na hapo awali.
Indeed, corruption is often facilitated through acts of omission and commission by professionals in the public sector, lawyers, accountants, auditors, economists, engineers, and others. Yet, professionals are best placed to enhance the development of ethics, integrity, and standards so that they can act as a shining example to the rest of the society. It is imperative that the leadership of professional legal institutions, especially those in the public sector, including the judiciary, the Attorney General's Office, and the ODPP, take deliberate effort to restore us to the dignified path of yesteryears.
Ni hafla ambayo pia ilihudhuriwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga. Fredrick Wambua, Undugu TV.